Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari. Tunamshukuru Mungu ametupa neema ya kuiona siku ya leo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana ametupa tafakari siku ya leo kutoka kwenye kitabu cha Ayubu kuanzia Ayubu sura 31 kuanzia mstari wa 33. Biblia inasema mstari wa 33, ikiwa kama mwanadamu nimeyafunika makosa yangu kwa kuuficha uovu wangu kifuani mwangu, kwa sababu niliwaogopa mkutano mkubwa, na dharau la jamaa lilinitia hofu. Na dharau, nitarudia, na dharau la jamaa lilinitia hofu, hata nilinyamaa kimya nisitoke mlangoni. Laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia. Tazama, sahihi yangu ni hii, Mwenyezi na anijibu. Laiti ningekuwa na hayo mashitaka yaliyoandikwa na adui yangu, hakika ningeyachukua mabegani, ningejifungia mfano wa kilemba. Ningemwambia hesabu ya hatua zangu, ningemkaribia kama vile mkuu. Haya ni maneno ambayo yamesemwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Ayubu. Ayubu ambaye alipita kwenye mambo mengi, wengi tunafahamu historia yake. Wakati Bwana alitaka kujichukulia utukufu kupitia yeye, alimpa shetani kibali amfuate Ayubu na kuharibu maisha yake. Sio kuharibu, yani amuingize kwenye kipimo chake. Na Ayubu alipoingizwa kwenye kipimo, vitu vyake viliharibika, watoto wake walikufa, yeye mwenyewe akawa na vidonda, kila kitu kikayeyuka, maisha yakawa hayapo tena kwake Ayubu. Sasa alikaa katika ujasiri wa kumtumaini Mungu hata mpaka pale marafiki zake walipokuja. Nataka nikupe siri leo. Wale marafiki zake Ayubu, kina Bildadi na Ntemani, walipomjia Ayubu wakazungumza. Kwanza kabla hawajazungumza naye, walipomuona tu walijitupa chini, wakaanza kujigaragaza chini kuonyesha masikitiko yao kwa ndugu yao, rafiki yao, mfanyabiashara mwenzao ambaye alikuwa ni Ayubu. Na hiyo hali ambaye alikuwa nayo wale marafiki iliwahuzunisha sana sana sana. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya pili inasema hivi kuhusu hao marafiki zake sasa Ayubu watatu, ambaye alikuwepo Bildadi, alikuwepo Sofari na mwenzake Elifazi. Biblia inasema mstari wa 13, kisha wakaketi. Yani kwanza mstari wa 12 anasema basi walipovua macho yao nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7. Wakakaa mahali Ayubu amekaa for 7 days, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote. Yani imagine siku 7, mchana na usiku, hawasemi kitu, wanamtazama tu. Maana walishikwa na butwa, walishikwa na mshangao, walishindwa kuelewa ni nini hiki na kimetokea nini, wakimwangalia anavyojikuna.
Hawakusema kitu, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake alionayo ni makuu mno. Haya maneno yanaonyesha ni namna gani ambavyo hawa marafiki watatu walikuja kukuza kile ambacho kilikuwa sicho. Wanasema wakaongeza chumvi, wakaongeza chumvi. Sasa baada ya hayo tu kutokea, Biblia inasema kwenye Ayubu sura ya 3 mstari wa 1, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake. Ayubu alikuwa amefunga kinywa akiendelea kumtumaini Mungu. Ayubu alikosana na mke wake akiendelea kumtumaini Mungu kwamba kuna siku Mungu atanitoa hapa. Ayubu aliendelea kumngojea Bwana katika matumaini, akiwa anajua Mungu anaona na Mungu atanitoa hapa. Lakini baada ya marafiki zake kufanya walioyafanya, sio kusema waliosema, walifanya vitendo ambavyo ndio vilimfanya Ayubu akasema, jamani, kwani ndio vipi? Mi kwani ndio nikoje? Kwani naonekanaje jamani? Kwani mi ndio nimekuwa kituko kiasi hiki? Ayubu akajiona, macho yake Ayubu yakaelekea kwake, akajiona. Ndiposa Biblia inasema akafungua kinywa chake na kuilaani siku yake. Kwa hiyo pale akakata tamaa, akavunjika moyo, akahesabu Mungu hayupo, akasema naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chochote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitiishe. Jamani, tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka. Kwa maanake hiyo siku imefutwa kwenye kalenda. Hiyo siku ya Ayubu ama siku kwa Ayubu aliyozaliwa, aliyotungishwa mimba mamake, Ayubu anaifuta kwenye kalenda ya mwaka huo, wala kutiwa katika hesabu ya miezi, kwamba haipo. Jamani, alisema maneno mengi, siwezi kusema sana kwa sababu tuko kwenye tafakari, lakini ukisoma Ayubu sura ya 3 utaelewa nasema nini na tunajifunza nini. Tumeona anasema wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Alienda akazima taa chwa, giza likawepo hapo. Haya maneno Ayubu aliyasema yalimuhamisha mahali alipokuwa, yalimuhamisha mahali ambapo kile ambacho Mungu alichokuwa anafanya kisimkute Ayubu, kwa sababu Mungu alimpa shetani nafasi ili amthibitishe Ayubu, na Mungu akijivunia Ayubu, lakini Ayubu akaondoka kwenye nafasi yake. Sasa hapa kuna haya maneno tumesoma kuanzia mstari wa 33. Anasema, ikiwa kama mwanadamu nimeyafunika makosa yangu kwa kuificha uovu wangu kifuani mwangu. Alisema maneno ambayo yalizalisha uovu ndani yake na akaficha bila kujua, kwa sababu aliogopa mkutano mkubwa. Aliogopa watu waliomzunguka wakati huu. Aliogopa wale watu wake, rafiki zake walioyafanya. Akaona ndio nini hii? Watu sasa wananiona, watu sasa yani alianza kuona kwamba watu wananielewaje wanaonizunguka sasa, kwa sababu wamewaona marafiki zangu pia wameshangaa, hakuna aniungae mkono, na kwa sababu hiyo basi mimi nilificha makosa yangu, nilifunika makosa yangu, nikaficha uovu wangu kifuani mwangu, kwa sababu niliwaogopa makutano, niliogopa mkutano, na dharau la jamaa lilinitia hofu. Yaani siku hiyo ndo Ayubu aliona watu wanamkebei.
Ile dharau ya watu, jamii, ndio ikamuingizia hofu. Kwa hiyo akasema yale maneno kuitukana siku ya kuzaliwa kwake na siku ya kutungwa mimba kwake. Kwa hiyo anasema laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia. Wale watu walikuwa nao walikuwa sio watu wazuri. Na sasa akawa alikata tamaa, alifunga mlango wake. Ndio akasema anasema mstari wa 17, ningemwambia hesabu ya hatua zangu, ningemkaribia kama vile mkuu. Jamani, anakumbuka ya kwamba siku ile niliyosema maneno yasiyofaa, kwa nini sikumtangaza Mungu? Kwa nini sikumwendea Mungu kwa maneno yangu? Kwa nini sikumfata Mungu nikajieleza kwake? Kwa nini nilijieleza kwa jamii? Kwa nini nilisema yale maneno? Mimi nilijibu ya zile tabia walizojionyesha wale watu. Kwa hiyo walipojitupa chini, kujigaragaza, walipokaa chini, ndio mimi nikaanza kutoa maneno, yani kuonyesha kwamba hata mimi sifurahii hali nilionayo, wakati siku zote alikuwa amenyamaza kimya. Jamani, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele daima. Angalia Ayubu alivyotikisika. Neno linatuambia leo kwenye tafakari yetu, mtumaini Bwana na usimame kama mlima Sayuni. Usiangalie watu wanakuonaje, ulikuwaje wakati fulani na sasa ukoje, ulionekanaje wakati fulani na sasa unaonekanaje, jamii inanionaje? Usitoe majibu kwa jamii, peleka haja ya moyo wako kwa Bwana. Usitoe majibu kwa wale wanaokutazama, peleka haja za moyo wako kwake yeye akujuaye ambaye ni Mungu. Usitoe majibu yako kwake yeye ambaye ni mwanadamu, maana kwa kufanya hivyo utashindwa kutangaza matendo makuu ya Mungu. Anasema katika Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 11, mwimbieni Bwana akaaye Sayuni. Utashindwa kumwimbia Bwana, maana utaishi kwenye kusononeka. Anasema yatangazeni kati ya watu matendo yake. Usiseme na watu wanaokutazama, waache wao wakutazame, alafu mwache Mungu awaonyeshe watu kwamba wewe ni nani mbele zake. Wakati atakaposimama na kutenda, ndipo sasa wewe utangaze kati ya watu hao matendo yake makuu anayoyafanya Mungu kwa ajili yetu sisi. Mungu ambaye ni mlipiza kisasi cha damu ni wa kutukumbuka. Mungu hatusahau. Uko kwenye kiganja cha mikono yake Mungu. Hata unapopita kwenye maji mengi, neno linasema hautagharikishwa kamwe. Hata ukipita kwenye moto, Isaya anasema hautateketea, hutaunguzwa, moto ule hautakumaliza. Ni moto gani unaupitia leo? Ni maji gani yanayokupeleka? Kwa manake unapita kwenye mawimbi gani mazito ambayo huna uwezo wa kujiendesha? Unaona unapelekwa na matukio ambayo yanapita ufahamu wako, yanapita uwezo wako wa kuyabeba. Unapelekwa na hiki na kile, mawimbi yanakupeleka. Nataka kusema na wewe neno hili leo. Ayubu alipoteza dira alipowaona marafiki zake. Alipoteza dira ya mtazamo wa Mungu juu ya maisha yake. Mwisho akashindwa kutangaza sifa za Mungu. Mwisho akashindwa kumwimbia Mungu aketie Sayuni, wakati Mungu alitaka amwimbie, aseme sifa zake kwa shetani. Ayubu kusimama kwake wakati shetani analeta mapigo, Mungu alijua kwamba Ayubu atamsifu mbele ya shetani, lakini Ayubu akamwaibisha Bwana kwa kukumbatia, kwa kuficha, kuweka maovu kifuani mwake kwa sababu aliwaona wale watu. Angalia kifua chako kisije kikabeba maovu. Angalia kifua chako kisije kikabeba matukano kwa Mungu. Hakikisha kifua chako kinabeba shangwe, ili siku Bwana atakapoachilia sasa, siku atakapotoa majibu kwa ajili yako, yale ambayo ulisononeka nayo kwa muda. Sikiliza, kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku moja. Wewe unaona mwaka, Mungu yeye anaona ni dakika. Wewe unaona miezi, Mungu anaona ni sekunde. Ni wakati nilipopita kwenye hayo, wakati wa kutengenezwa kwangu, wakati wa kuimarishwa kwangu, wakati Mungu ananiprune, anatoa yale ambayo yalikuwa yanamtukanisha kwangu. Ilikuwa ni miaka 7, miaka 7 iliyobeba huzuni, lakini miaka hiyo 7, jamani, Bwana alinifundisha na alinikamata kwa neema yake. Sikumlalamikia watu. Marafiki zangu niliokuwa nafanya nao biashara walinifuata wakaniambia, kama umekwama sema tukusaidie, tukupe fedha. Nikasema sihitaji fedha sasa hivi, ninamhitaji Mungu, maana ni Mungu anaweza kunitoa mahali nilipo. Fedha nilikuwa nazo hazikuweza kunitoa, lakini Mungu ndio ninamhitaji. Muhifadhi Mungu kwenye kibao cha moyo wako. Hosa karamashanda, muhifadhi Yesu Kristo, lihifadhi neno lake kwenye kibao cha moyo wako, litakutoa mahali pagumu ambapo hakuna anayeweza kukutoa. Unaweza ukakimbia hapa na pale ukidhania huyu anaweza kuwa msaada wangu, huyu anaweza kuwa msaada wangu. Oh, Elifazi alikuja, Tibami alikuja, lakini hawakuwa msaada kwa Ayubu, bali walimwangamiza. Angalia sana, hili ni angalizo. Unapopita kwenye maji mengi, unamsikiliza nani? Unamwona nani mbele yako? Alafu unatoa maneno gani? Hayo unayoyatoa wakati wa dhiki ndiyo yatakao kuendesha wakati wa kuinuliwa kwako. Ikifika wakati wa kuinuliwa, kama hukuhifadhi uweza wa Mungu ndani ya moyo wako, kama hukumhifadhi Kristo ndani ya moyo wako, hautaweza kusimama wakati huo. Tazama, Ayubu alishindwa kusimama, anajutia hapa akisema, sasa haya ni mambo gani? Ndipo Mungu akamtuma Elihu mwana wa Barakai, ndio akaja akafungua ufahamu wa Ayubu, maana ufahamu ulikuwa umefungwa. Unapoyatazama matatizo yako, ufahamu wako umefungwa, kumuona Mungu ndio unayaona hayo. Hupashi kuyaona hayo, maana hayo yatapita. Nothing is permanent. Hakuna kitu ambacho ni cha kudumu, ila wewe unaweza kukifanya kikadumu. Inategemea utakibebaje. Bwana ametupa tafakari ya leo, akatuambia ya kwamba yeye yupo kwa ajili yetu. Peleka haja za moyo wako kwake. Maovu uliyoyahifadhi kwenye kifua chako, maovu ya kunungunika na kulalamika na kukata tamaa na kusema hii mbona sasa imekaa hivi, na kumlaumu Mungu bila kujua kwamba unamlaumu wewe, ukifikiri unaomba, wewe ukifikiri unauliza, wewe nani unamuuliza Mungu? Mwache Mungu akufikisha alikokusudia. Sikiliza, Ayubu alifikiri sasa anaweza kumchallenge Mungu, akajikuta amerefusha wakati safari ilikuwa ni fupi, wakati shetani amejaribu naye akawa amesimama. Tazama, ilikuwa ni masaa tu, Mungu akaja tena akampa shetani tena ya pili, ya tatu ilimpotoa shetani knockout. Kumbuka Yesu alipelekwa pale kwenye nyika ile ajaribiwa na shetani mara hizi tatu. Ya kwanza alivuka, ya pili alivuka, ya tatu alivuka. Nafsi ilijaribiwa, mwili ulijaribiwa, na roho yake ilijaribiwa. Ayubu alifikishwa hapo pia. Amejaribiwa kwenye nafsi yake, amejaribiwa kwenye roho yake, amejaribiwa kwenye mwili wake, lakini akashindwa kwenye mwili. Hosa karamashanda.
Usishindwe na mwili. Hakikisha mwili hautakuendesha. Mwili ni wakufa tu na kuzikwa. Mwili ni udongo tu, na shetani huinua mwili ili kufunga, kuinua mwili ili kuzuia, huinua mwili ili kudhoofisha roho yako. Hakikisha kwa neno hili, tafakari ya leo, roho yako inainuliwa tena. Wewe uliyekuwa umelala na kukata tamaa, inuka binti Sayuni, maana nuru yako imekujia na kukuangazia. Tafakari yetu ya leo, Bwana akutendee mema kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana itoshe kwako na kwangu, na Bwana akaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Amen.